Maji katika kipindi cha miaka 3 imefanya shughuli nyingi sana katika kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, ambapo tukianzia miaka mitatu nyuma uzalishaji maji ulikuwa kiasi cha lita milioni 38.5 kwa siku dhidi ya mahitaji ya lita milioni 90 kwa siku. Lakini mamlaka ilichokifanya ni kuweza kubuni na kusanifu miradi na kuitekeleza yenye thamani ya kiasi kisichopungua shilingi bilioni 10 na kuweza kufikia uzalishaji wa lita milioni 66.5 kwa sasa. Baadhi ya miradi hiyo, ndugu wanahabari, imeweza kuitembelea na kuiona ambayo imetekelezwa, mingine imeshakamilika inatoa huduma, na baadhi ya miradi mingine bado ipo katika hatua za mwishoni, licha ya mradi mwingine wa kimkakati kutoka chanzo cha Mto Kiwira ambao pia utekelezaji wake umeshaanza. Nikianza kuitaja miradi hiyo, tuna mradi wa Mwashari. Mradi wa Mwashari ulisanifiwa, umetekelezwa kiasi cha shilingi milioni 400 na kulenga kuwahudumia wakazi 6,000 waishio maeneo ya Sese Milimani. Mradi huu ulishakamilika na unatoa huduma kwa wakazi wa eneo la Sese Milimani. Ndugu wanahabari, mradi mwingine unatekelezwa ni mradi wa Nzovwe Isyesye. Ni mradi wa maji katika chanzo cha chemchemi cha Nzovwe na ulitekelezwa na kukamilika kwa thamani ya shilingi milioni 930 kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji na kuweza kuhudumia jumla ya kazi 30,000 waishio maeneo ya Isyesye, maeneo ya Itua, maeneo ya Mwasa. Mradi ushakamilika na unatoa huduma. Ndugu wanahabari, mradi mwingine kupitia programu ya Uviko 19 ambapo serikali ilitoa pesa ili kuweza kuwasaidia wananchi kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa Uviko kipindi kile. Mradi huo utekelezwa kwa thamani ya shilingi milioni 758 na kuhudumia wakazi 55,000, na mradi huo unatoa maji toka chanzo cha chemchemi cha Nzovwe na kuelekea kwa mteremko kwa bomba la inchi 12 mpaka eneo la Iyela ambapo kuna tanki pale, maji yanasukumwa inakwenda maeneo ya New Forest, maeneo ya Forest ya zamani, maeneo ya Mwanjelwa mpaka maeneo ya VETA na maeneo ya Kadege. Mradi huo unahudumia wakazi 55,000 ulikamilika kwa thamani ya shilingi milioni 758 na unatoa huduma. Ndugu wanahabari, mradi mwingine ni mradi wa Shongo Mbalizi. Mradi huo pia ulisanifiwa na Mseleko ambao unahudumia jumla ya wakazi 80,000 wanaoishi maeneo ya Mbalizi, maeneo ya Songwe mpaka eneo la magereza kule Songwe ambao walikuwa hawana maji kuanzia miaka ya 70, walikuwa hawapati huduma maji safi na salama, lakini kupitia mradi wa Shongo Mbalizi wananchi wa kule wanapata lile gereza wanapata huduma ya maji pamoja na maeneo ya Songwe, maeneo ya Mbalizi. Mradi ule umetekelezwa kwa thamani ya shilingi bilioni 3.345 ambapo ulihusisha suala la ujenzi wa chanzo eneo la Shongo, ujenzi wa tanki la kuhifadhi maji lita milioni 1.5 eneo pale Izumbwe, pamoja na kulaza bomba za mtandao zaidi ya kilomita 37 bomba kuu na miradi na bomba nyingine za mtandao zaidi ya kilomita 40. Lakini pia mradi huo umefika mpaka maeneo ya Kilota. Ndugu wanahabari, mradi mwingine ambao kwa sasa unaendelea kutekelezwa ni mradi wa maji wa Ilunga. Tunaelewa kwamba baada ya kukamilika utekelezaji mradi wa Shongo Mbalizi, bado mji ukaendelea kukua na vile kusababisha kuongeza mahitaji ya maji. Baada ya kuongeza mahitaji ya maji, ikabidi mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Mbeya iweze kuja na mradi mwingine wa maji toka chanzo cha Ilunga. Chanzo hiki kiko Mbeya vijijini kwenye vyanzo vya mlima Mbeya Peak ambacho kule kumehifadhiwa vizuri. Mradi ule unazalisha kiasi cha lita milioni 10 kwa siku na ulihusisha kujenga chanzo eneo la mto Ilunga, kujenga chujio la kutibu maji ambayo ya kilomita jumla ya kilomita 12 mpaka tanki la Mbalizi. Baada ya hapo, mradi huu sasa umetoa toleo kwenda eneo ambalo lina changamoto sana ya maji, eneo la Maziwa Block E pamoja na eneo la Sistira. Lakini pia mradi huu unahudumia pia maeneo ya Mbalizi na maeneo ya Songwe. Mradi huu unaelekea kunufaisha jumla ya kazi 110,000 ambapo wakazi pia wa maeneo ya Mbeya vijijini, vijiji vya Idugumbi pamoja na Iwambi na Mbalizi wanaelekea kupata huduma hiyo. Mradi huu unatekelezwa kwa thamani ya shilingi bilioni 4.8 Mpaka sasa hivi kiasi cha shilingi bilioni 3.3 kimeshapokelewa. Shughuli inayoendelea sasa ni ujenzi wa chujio la kutibu maji, ambapo mmetembelea, mmeweza kuona shughuli za kule, na tunatarajia mwezi huu Machi maji yataenda kwenda kwa wananchi yakiwa yameshatibiwa, yakiwa safi na salama.
Kazi ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa banio, yani intake, ambao liko kilomita 4 kutoka hapa milimani huko juu. Ujenzi huu umekamilika 100%. Kazi ya pili ilikuwa ni ulazaji wa bomba kuu, yani kutoka kwenye banio mpaka hapa tulipo kilomita 4, na kutoka hapa kwenda tenki la Iwambi mjini kilomita 7.5. Kwa ujumla bomba kuu ilikuwa na kilomita 11.5. Hiyo kazi imeshafanyika 100%. Kazi nyingine ilikuwa ni ulazaji wa bomba za kugawa maji katika mitaa, yani tunaita distribution line, ambayo ilikuwa ni kilomita 11, ambayo ilikuwa ni kutoka hapa tulipo kwenda vijiji vya Idugumbi na Itimba ambao viko katika mji wa Mbalizi. Vile vile kulikuwepo na kupeleka maji Iwambi Maziwa Sistila. Kazi imeshalazwa bomba na imekamilika. Sasa hivi hapa tupo eneo la Iyombe, kijiji cha Iyombe, ambapo tunajenga mtambo wa kuchuja maji, yani treatment plant, ambao ndio sasa hapa tuko hapa, ambao ujenzi umefikia 98%. Kwa bado asilimia chache za kukamilisha kazi. Lakini pamoja na hivyo tunajenga mtambo wa kutibu maji, lakini maji tayari tumeshapeleka kwa sababu maji yanatoka mlimani. Kama mvua zisiponyesha kwa wingi sana, kwa unakuta maji bado ile uangavu wake bado unaridhisha, ambao unakuwa uko chini ya 10 ile turbidity. Kwa maji sehemu ambayo nimesema tumepeleka maji Sistila, tumepeleka maji Idugumbi, Itimba, kwa maji yanaendelea pasipo kupitia kwenye mtambo kwa sababu yanakuwa bado yako safi. Huu mtambo tunaweka kuweka sasa kwa sababu mvua inapokuwa nyingi maji yanaendelea yanaongezeka uchafu, ili sasa tuwapelekee wananchi maji safi na salama, kwa lazima apitie kwenye mtambo yaweze kuchujwa na kupelekwa kwa wananchi. Huu mradi unategemea kuhudumia wananchi wapatao 110,000 wa maeneo ya kama nilivyosema, maeneo ya Itende na kwenye tutaongezea upatikanaji wa maji, maeneo ya Sistila, Iwambi Maziwa, kijiji chenyewe hapa tulipo cha Iyombe, kuna kijiji cha Idugumbi, kuna kijiji cha Itimba, vile vile katika mji wa Mbalizi ambao tunaenda kuongezea maji kwenye laini ambayo inaenda hadi airport, Songwe Airport. Kwa hiyo wakazi wa Nsalala wataenda kupata huduma ya maji. Kwa hiyo tunaenda kuongeza Mbalizi upatikanaji wa maji kufikia 95%. Kwa hiyo ndio kazi mpaka saizi kama unavyoona mradi uko 98%. Kwa hiyo tunategemea ndani ya wiki moja mtambo utakapokamilika, kwa maji baada ya kwenda yatakuwa yote yanapitia kwenye mtambo yanaenda kwa